Bana, mambo vipi? Naona I'm good. Yes, good. Hii ni MSWAT Media ambayo tumejikusanya kutoka Mtwara mjini mpaka hapa leo tumetimba. Tuna mambo mawili au matatu ambayo tumekuja kumuuliza Bwana Zungu hapa. Zungu ambaye sasa hivi ana trend sana mitandaoni ama nini bana? Tusipoteze wakati, tusipoteze muda kwa kuwa mwenye Zungu tunaye hapa, basi tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Bana Zungu, mambo vipi bana?
Mambo ni poa.
I'm good.
I'm good.
Bana, kuna mambo kidogo ambayo nahitaji kujua kutoka kwako. Sasa hivi umeonekana ni mtu ambaye una trend sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia ile clip ambayo umeposti juzi. Sasa nilitaka tu kujua siri ya mafanikio yako au kitu gani ambacho ulikiwaza mpaka ukaamua kuandaa ile clip ukaweza kuitupia kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza nilijikuta nipo busy, yani sina kazi. Na nikaandaa ile clip na nikaitupia mtandaoni. Yeah.
Aha, unajua tunaongea lakini Watanzania ambao wametuzunguka bado hawajajua kwamba tunaongea na nani. Hebu ujitambulishe basi.
Kwa majina naitwa Fimalu Kazumari, ila natumia kwenye sanaa yangu natumia kwa jina la Fino.
Fino.
Yeah.
Yaani sanaa ya aina gani ambayo unazungumzia hapa? Maana kuna watu wengine ambao ndo sasa hivi kwanza wanahitaji kuingia kwenye mitandao ya kijamii au wanakuona kwa sasa hivi, hawajui sanaa gani ambayo unazungumzia kwa sababu sanaa ziko za aina nyingi. Wewe unafanya sanaa gani mzee?
Mimi ni mwigizaji pia na naimba.
Mwigizaji
Pia na naimba.
unaimba.
Yeah.
Bana, huyo ndo Fino. Anaimba na anaigiza. Bana, noma sana jau. Ukiingia huko kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia kwenye social media za Mswati, utaelewa mzee hichi ambacho nakizungumzia. Sasa ndugu yangu, hapa bana nimeangalia story moja hivi inaitwa Joka la Michinji. Umeelewa? Hilo Joka la Michinji, wewe umecheza kama nani mule? Kwa watu ambao hawakujui waweze kujua.
Mule ndo nimecheza kama joka lenyewe la michinji.
Joka la Michinji.
Yeah.
Ilikupa ugumu gani wakati mnaingia location au yani story hapa ilikupa ugumu gani mpaka kufanya performance mpaka kukamilika hii story?
Hii hapa kwanza story yenyewe ilikuwa ya kushtukiza, hatujafanya rehearsal na nani. Na tulipoingia location kidogo ilinitia ugumu kwenye kushoot ile movie. Yeah.
Na ndio maana pua imechubuka hapa. Sasa ndugu yangu, bana mi kama nilivyozungumza tangia awali, si ndio? Lakini tuhitaji tujue yani mafanikio gani ambayo umeyapata baada ya kutoa hiyo Nyoka la Michinji, sijui Joka la Michinji. Yani kuna mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi?
Mafanikio yapo. Tena yapo sana. Bwana, sanaa inalipa, nisiwafiche. Ukifanya vizuri kwenye sanaa yako, utajizalia matunda.
Kwa hiyo umejizalia matunda mzee.
Okay.
Kuna swali ambalo nahitaji majibu pia. Unajua zamani na sasa hivi naona kama kuna utofauti kidogo. Unajua zamani ilikuwa watu wa design yako